Wewe mjelajela amepewa mpaka ruti. Kaambiwa wewe unatoka Mbeya, ukifika hapo Morogoro, kula na Dodoma, Dodoma nena Mboka Manyema. Yaani amepitishwa njia zile zile. Si unaona watu walicheza na Berkane mpaka akaenda kukagua pichi. Mtu kaenda kukagua mpaka pichi ya Hassan Mwinyi. Anakuja hapa sasa akifungwa utasema tawi la Yanga. Ndio maana nakwambia vilio vimesikika huko Arusha, Manyoni, Dar es Salaam kwa wachawi wekundu wekundu tu huko.
Wanasema jana nyinyi ndio mliumia baada ya kufungwa Singida. Iweje leo waumia wao?
Yaani afungwe. Yaani umfunge Singida ufanye sherehe useme Yanga tumeumia. Yaani Singida msimu huu amefungwa na timu ngapi?
hamjaumia.
Amedraw na Namungo, Namungo akachukulia kawaida. Yanga tumemfunga, tumepeta kawaida. Kadraw na Azam, kusikia Azam kina Hashimu Ibwe wa kitamba. Ukiona timu yako inashinda 2-1 dhidi ya Singida unashangilia, jua huko hatarini wewe kupoteza mechi nyingine za mbeleni hapo. Na jana kama sio huruma za waamuzi, kwa sababu waamuzi walikuwa wanategemea mpaka mtu afe kwenye box ndio waweke penalti. Mmeona wote ni mashahidi kilichokuwa kimetokea. Sema sisi hatuangalii mechi zao. Uzuri wa Yanga bwana, sisi tunashinda kwa swaga. Wewe utang'ang'ania, si umenyongwa, umepata alama tatu za shida. Sisi Yanga tunashinda mechi zetu. Ndio maana mimi nilikuwa nawaambia watu pale, hata ifike dakika 90 Yanga tujapata goli. Sisi hii mechi tunachukua alama tatu, tunarudi kujipanga kwenye mchezo unaofuatia. Wote mkawa mashahidi hapo. Tumechukua tatu, tunarudi kujipanga. Sasa ukianza kuichambua Yanga anacheza mpira mgumu. Yanga sijui nani kiwango kimeshuka. Tunaenda kuwa timu ya kwanza kuchukua ubingwa tukiwa tunacheza mpira huo huo mgumu wachambuzi mnaosema. Tunaenda kuwa timu ya kwanza kuchukua ubingwa. Mechi zetu tunashinda kwa swaga.